Simba, wa pili alikuwa kama dubu, watatu alikuwa kama chui. Ndipo nikaona mnyama wa nne wa kutisha sana, mwenye pembe 10, mara pembe ndogo ikazuka, tena ina macho nayo ina kinywa mfano wa mwanadamu. Pembe ndogo, pembe ndogo ni kanisa la Kirumi, siku zaja itanena makufuru kuabudu tena Jumapili. Wale watunzao Sabato watateswa kisha kuuawa. Pembe ndogo iliwatesa watakatifu zama za giza, pembe ndogo wawa. Ewe Danieli, yatambue maono ya wanyama uliowaona. Simba yule ni Uyunani, na mnyama wa nne ni Urumi. Ni falme zitatawala dunia. Kinywa hilo ndilo kanisa la Kirumi, nguvu za upapa zitatesa watu wateule kuuawa. Ewe Danieli, yatambue maono ya wanyama uliowaona. Simba yule ufalume wa Babeli, ndugu ni Uamedi na Uajemi, na mnyama chui ni Uyunani, na mnyama wa nne ni Urumi. Ni falme zitatawala dunia. Tambua siri ya mnyama wa nne mwenye pembe ndogo ya macho na
Cha uimbaji kinachokujia kutoka katika mtaa huu wetu, vinavyokujia kutoka nikusihi mahala popote mtazamaji ulipo, endelea kutufuatilia ili uzidi kubarikiwa na vipindi vizuri hivi vinavyozidi kukujia.
Ni kipindi hiki cha Karama na Uimbaji tokea hapa hapa katika mkutano wa ATAPE kwa mwaka huu wa 2024 na kwaya iliyosimama hapo juu nini mbele za Mungu.
Kwa kweli ninajaribu kufikiria kwamba nitapeleka giza
Nimekumbuka jana.
kile nilicho nacho kwa mtazamaji mahala popote alipo. Mtazamaji, ni kusihi kwamba kwaya hii ya vijana.
Barikiwa mtazamaji na wimbo huu wa Nitaleta Nini.
Ulikonitoa Bwana siwezi kueleza, umenitendea mambo makuu sana. Hivi jinsi nilivyo ni kwa ulikonitoa Bwana siwezi kueleza, umenitendea mambo makuu sana. Hivi jinsi nilivyo ni kwa neema yako. Asante Bwana.
Nitaleta nini kwako kushukuru kwa upendo wako wote uloutenda? Sina kitu cha kulipa mbele zako Bwana, moyo wangu ninatoa. Nitaleta nini kwako kushukuru kwa upendo wako wote uloutenda? Sina kitu cha kulipa mbele zako Bwana, moyo wangu ninatoa.
Nyakati njema na mbaya ulikuwa nami, ukanipa faraja wakati wa huzuni zangu. Ndiwe rafiki wa kweli, ninakuimbia asante Bwana. Nyakati njema na mbaya ulikuwa nami, ukanipa faraja wakati wa huzuni zangu. Ndiwe rafiki wa kweli, ninakuimbia asante Bwana. Nitaleta nini?
Nitaleta nini kwako kushukuru kwa upendo wako wote uloutenda? Sina kitu cha kulipa mbele zako Bwana, moyo wangu ninatoa. Nitaleta nini kwako kushukuru kwa upendo wako wote uloutenda? Sina kitu cha kulipa mbele zako Bwana, moyo wangu ninatoa. Nitaleta nini kwako kushukuru kwa upendo wako wote uloutenda? Sina kitu cha kulipa mbele zako Bwana, moyo wangu ninatoa.
Naam, ninatumaini kwamba mtazamaji iwe siri yako na mimi ninacho cha kwangu, na imani hata mtazamaji anacho cha kwake. Mtazamaji, tunakushukuru sana wewe ambaye umekuwa miongoni mwa wanafamilia wetu mpaka kwa sasa hivi, ukizidi kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Hope Media WTC, lakini pia Sifa International Media, Matendo ya Kanisa. Mungu azidi kukubariki mahala popote ulipo.
Hiki ni kipindi cha Karama na Uimbaji, na sasa kwaya iliyoko hapo jukwaani ni kwaya ya Amo na Dorcas. Wao wanakuja na wimbo wanaosema kanisa. Nini maana ya kanisa?
Wakati wa zamani nilifahamu kwamba kanisa ni jengo.
Ndio.
Kadiri nilivyozidi kukua, nilikuja kugundua kumbe kanisa sio jengo.
Ila
Ila kanisa, nikafikiria kwa akili yangu kwamba kanisa huenda nikawa ni mimi mwenyewe ninaweza nikawa ni kanisa. Sijui wewe kwa upande wako mtazamaji, nikupeleke sasa moja kwa moja ukabarikiwa po jukwaani ili ukazidi kubarikiwa zaidi na kipindi hiki cha uimbaji.
Kama vile mwili ulivyo na viungo mbalimbali hutegemeana, ndivyo kanisa la Mungu linajengwa kwa karama tofauti zinapoungana, kazi yake Mungu yasonga mbele. Kama vile mwili ulivyo na viungo mbalimbali hutegemeana, ndivyo kanisa la Mungu linajengwa kwa karama tofauti zinapoungana, kazi yake Mungu yasonga mbele. Kanisa lake Mungu tu familia moja, tumeunganishwa kwa Yesu Mwokozi, hivyo yatupasa tuwe na umoja, tuombeane sote, tushirikiane, jina lake Mungu litatukuzwa. Kanisa lake Mungu tu familia moja, Yesu Mwokozi, hivyo yatupasa tuwe na umoja, tuombeane sote, tushirikiane, jina lake Mungu litatukuzwa. Kanisa la Mungu tusitenganishwe kwa ukabila, elimu, hata utajiri. Tuwe wamoja, vijana kwa wazee, tukiwepo migogoro visitutawale. Roho Mtakatifu atuongoze. Kanisa la Mungu tusitenganishwe kwa ukabila, elimu, hata utajiri. Tuwe wamoja, vijana kwa wazee, tukiwepo migogoro visitutawale. Roho Mtakatifu atuongoze. Kanisa lake Mungu tu familia moja, tumeunganishwa kwa Yesu Mwokozi, hivyo yatupasa tuwe na umoja, tuombeane sote, tushirikiane, jina lake Mungu litatukuzwa. Kanisa lake Mungu tu familia moja, tumeunganishwa kwa Yesu Mwokozi, hivyo yatupasa tuwe na umoja, tuombeane sote, tushirikiane, jina lake Mungu litatukuzwa. Kanisa lake Mungu tu familia moja, tumeunganishwa kwa Yesu Mwokozi, hivyo yatupasa tuwe na umoja, tuombeane sote, tushirikiane, jina lake Mungu litatukuzwa.
Tunasemaje kwa kwaya hii ya Amo na Dorcas?
Amina.
Ni kwa makanisa machache sana. Leo nimetambua kwamba kuna kwaya ya Amo na Dorcas. Nimezunguka makanisa mengi sana, lakini kwaya ya Amo na Dorcas kuipata, utaipata siku, yani Jumamosi mchana. Wanaita jamani, wanaume wote na wanawake tuje mbele, lakini hapa kwa kanisa la Muganza tupo vizuri.
Lakini mimi bado najaribu kufikiria. Mara nyingi nimekuwa nikikuta kwaya ya Dorcas tu, sikukuta na Amo. Lakini kiukweli hapa wamenishangaza kidogo ya kwamba Amo na Dorcas wao wako pamoja wakizidi kumtukuza Mungu. Mungu awabariki sana kwaya ya Dorcas pamoja na Amo.
Amina. Kwa kweli hata mimi wamenibariki sana. Wameimba wimbo unaozungumzia kanisa. Wamesema kwamba umoja unatakiwa ndani ya kanisa. Na hilo ukiliangalia huenda ndiyo liliwafanya mpaka wakaungana Amo na Dorcas.
Mungu azidi kuwabariki sana. Tunazidi kuwaombea wazidi kubarikiwa, lakini wazidi kusonga mbele kwa kuzidi kumtukuza Mungu kwa njia hiyo ya uimbaji.
Sasa tubarikiwe na kwaya hii ya Muganza Mission kwa wimbo mmoja.
Mtazamaji, unapokuwa unabarikiwa na kwaya hiyo ya Muganza, nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji, katika uimbaji kunazo faida mbalimbali za uimbaji. Ikiwa ninaimba kwaya moja kule Sengerema, nilikuwa mwimbaji. Kupitia uimbaji nilijikuta hata mimi nimevaa suti. Kipindi hicho sikuwa na suti, ila baada ya kuwa nimejiunga na kwaya tukawa tumefikia kile kipindi cha shooting, na hivyo ililazimu na mimi kuvaa suti, na hivyo safari yangu ya kuvaa suti ikawa imeanzia pale. Kwa hiyo ni miongoni tu mwa faida katika uimbaji.
Amina. Mtazamaji, tambua ya kwamba ukimwimbia Mwenyezi Mungu kama utajuta. Rafiki yangu hapa, yeye safari yake ya kuanza kuvaa suti ilipatikana katika kumtumikia Mwenyezi Mungu Kwa njia ya uimbaji, na hivyo mara baada ya kwaya hii wanaimba wimbo wa Rafiki. Baada ya huo wimbo utatuimbia nawe kidogo wimbo wa kule Sengerema.
Barikiwa sana, niko tayari, nitamletea mtazamaji wimbo huo, maana hapo nyuma nilikuwa ni mwimbaji.
Amina. Tubarikiwe na wimbo huo wa Rafiki toka kwa Muganza Mission.
Nimempata rafiki, rafiki wa ajabu, aliyetoa uhai wake kwa ajili yangu mimi. Hakika sijawahi kupata rafiki kama huyu wa ajabu. Nimempata rafiki, rafiki wa ajabu, aliyetoa uhai wake kwa ajili yangu mimi. Hakika sijawahi kupata rafiki, ni Yesu mwana wa Mungu, ndiye rafiki wa ajabu, aliyetoa uhai wake akafa msalabani kwa ajabu, aliyetoa uhai wake akafa msalabani kwa ajili yangu. Hakika sitamwacha Bwana.